Na wewe linakuona ni jini, linaamua kuondoka zake na halitofanya kazi liliyotumwa. Basi nadhani mti huu unakokaona hapa unakajua, huu ni mtulantu au mtulatula, na huyu mdudu unayemuona hapa ndio mdudu wa kwenye mtulantu. Sawa, anajulikana. Lakini kabla hatujaendelea na hiyo dawa, nina swali hapa. Je, mpaka leo bado unateseka na mapenzi? Basi kama unateseka na mapenzi, utakuwa kidogo wewe ni mjinga. Kwa sababu gani? Kwani dawa zililetwa kwa sababu gani? Unajua kwa nini nasema hivi? Tuseme labda action. Action ilitengenezwa kwa sababu gani? Kwa sababu kichwa kikikuuma unywe dawa na utulie. Basi ndiyo hivi, tuseme mapenzi yakikusumbua unatakiwa utengeneze dawa utulie basi. Kwa hiyo na wewe bado unasumbuana na mpenzi wako, bado hamjatulia, basi nyinyi mtakuwa mna matatizo sio bure, kwa sababu dawa zipo. Swali lingine la mwisho, kwa hiyo wewe umeshatumia dawa nyingi sana za mapenzi, kila dawa unayofanya ni sawasawa na bure. Sawa basi, dawa hii ambayo nitakufundisha leo, ukishaitumia kwenye mapenzi na huyo mpenzi wako akashindwa kukupenda, kukung'ang'ania, basi ujue wewe ailisha tu kutumia dawa, kwa sababu hakuna dawa ingine utakayotumia ikukubali. Yaani ukishatumia dawa hii ikashindwa kukusaidia, basi hakuna dawa yoyote ingine itakayokusaidia ufanikiwe katika mapenzi. Haki ya Mungu na kuapia. Hii ndiyo dawa ambayo mimi kwa akili zangu na kwa uelewa wangu timamu, hii dawa ina nguvu kubwa kuliko dawa zote nazozijua mimi. Ndiyo nakupa siri leo. Ngoja nianze na hii dawa ya mapenzi. Kiboko ya dawa ya mapenzi ni hii, nisikilize. Kama una mpenzi unampenda na amekusumbua sana, kama umeshatumia dawa na dawa za kumvuta mpenzi na imeshindikana, kama una mpenzi wako na anashindwa kutulia, nataka nikunyoshee huyo mtu alafu utanishukuru. Sitaki uniulize swali lolote kabla hujafanya hii dawa kwa mpenzi wako au kwa mtu ambaye unamtaka. Kitu cha kwanza utatafuta karanga. Jamani, karanga mnazijua. Utatafuta karanga ambayo ndani ziko mbili na bado haijamenywa. Ehe, ukishatafuta hizo karanga ambazo ndani ziko mbili na bado haijamenywa, utamenya yale maganda yake na karanga zake zote zile mbili mbili utazigawa kwa mbili. Yaani unafanya hivi, unamenya karanga ambao ndani yake ziko mbili, moja unaweka huku, ingine unaweka huku, maganda yake unaweka pembeni. Hivyo hivyo, moja unaweka huku kulia, ingine kushoto, maganda pembeni. Hivyo hivyo, hivyo vyote ni dawa, na dawa hii inatengenezwa kwa mafungu. Baada ya kufanya hivyo, unachukua zile karanga ulizoziweka kushoto. Karanga hizo utazisaga vizuri. Ukishazisaga utachukua na ulizoziweka kulia na zenyewe utazisaga vizuri. Baada ya hapo utachukua na yale maganda ya karanga na yenyewe utayasaga vizuri sana. Ukishasaga vizuri sana, utachota kidogo kidogo kutoka kwenye hayo mafungu matatu. Utachota kidogo kwenye upande wa maganda ya karanga unga, yani yale maganda ya karanga utayasaga mpaka yawe unga, utachota kidogo unga wake kule. Na hizi karanga ulizoziweka kushoto utachota kidogo ulizozisaga unaweka huku, na hizi karanga ulizoziweka kulia na zenyewe utachota kidogo, unachanganya pale katikati, ila yale mafungu matatu yanabaki hivyo hivyo. Ukishachanganya hivyo, unatafuta jiko la, kama unapikiaga gesi siku hiyo, tafuta jiko la mkaa. Choma hiyo dawa ambayo umechanganya kutoka kwenye mafungu yote matatu, huku ukisema maneno haya: wewe dawa na kuchoma. Karanga hii ilipandwa na ikaota, ndani yake kulikuwa kuna karanga mbili tu zikiwa zimefungwa na mfumba. Mfumba na maanisha lile gamba la karanga. Kwa utasema likiwa zimefungwa na mfumba, na mimi nataka sisi tutakao kula dawa hii utufunge na huu mfumba wako.
Tupendane, tufumbe na huu mfumba wako, tusiachane wala tusitengane. Popote pale mtu yoyote atakapokwenda, basi tuwe pamoja. Baada ya kusema maneno hayo, utarudi kwenye yale mafungu yako matatu ya zile dawa. Karanga ambazo uliziweka mkono wa kushoto, utajitahidi umwekee kwenye chakula chochote ambacho atakula huyo mpenzi wako unayemtaka. Umwekee tu ale. Akisha kula, hizi za ulizoziweka mkono wa kulia utakula we mwenyewe. Sawa, utakula wewe mwenyewe. Basi yale maganda ya karanga ambayo yaliyobaki, ambao ndio ulitengeneza unga wake ukazisaga ikawa unga, hiyo dawa unatakiwa uoge wewe na aoge yeye. Sawa? Una mpenzi wako sasa na unataka kumtuliza. Fanya hivi, utachukua unga wako hayo maganda ya karanga, unachanganya na sukari kidogo, unachanganya na chumvi kidogo. Kisha unaenda kuoga kwa kusema maneno haya. Unakuwa unanyunyuzia kwenye maji huku ukisema, unamtaja jina lake. Kwa mfano anaitwa Emmanuel, unasema wewe dawa, ninakuomba uniunganishe na huyu Emmanuel. Unaanza sasa kutaja, wewe Emmanuel, kuanzia sasa kama unaichukia sukari, basi na mimi unichukie kama jinsi unavyoichukia sukari. Lakini kama unaipenda sukari, kuanzia sasa mimi ndio sukari kwako Emmanuel. Wewe Emmanuel, kuanzia sasa kama unaichukia chumvi kwenye mboga, basi na mimi unichukie kama jinsi unavyoichukia chumvi kwenye mboga. Lakini kama unaipenda chumvi kwenye mboga, basi na mimi unipende kama jinsi unavyoipenda chumvi kwenye mboga. Wewe dawa, ninakuomba kwa nguvu na mapenzi yako unisaidie kuniunganisha na huyu Emmanuel. Wewe Emmanuel, kuanzia sasa mimi ndio chumvi kwako, unipende kama unavyoipenda chumvi kwenye mboga. Wewe Emmanuel, kuanzia sasa mimi ndio sukari kwako, unipende kama jinsi unavyoipenda sukari kwenye mboga. Au kama ni mwanamke labda let's say anaitwa Salome, utasema wewe Salome, kama jinsi nilivyokuelekeza hapo. Lakini mwisho wa siku hiyo, wakati unaongea hapo, hiyo dawa yako unainyunyuzia kwenye maji ya kuoga, maji yawe ya moto. Unasema wewe dawa, kwa nguvu na mapenzi yako nina uhakika utaniunganisha na mtu huyo. Pia unasema wewe Emmanuel, kama ulikula karanga iliyotoka ndani ya dawa hii ninayoioga sasa hivi, basi kuanzia sasa mimi na wewe tumefungiwa ndani ya gamba hilo, tutapendana na hatutoachana. Unipende, usiniache, uniwaze kama jinsi unavyoipenda sukari. Kwa nguvu na mapenzi yako wewe dawa, ninakuomba unisaidie. Basi baada ya kufanya hivyo, utaoga maji yako hayo. Utaoga maji yako hayo. Ni mara moja tu. Kumbuka kwamba dawa hii inafanywa mara moja tu na ina nguvu sana ya kukunasia huyo mtu unayemtaka.
Basi dawa hiyo itakayobaki kidogo utajitahidi ukamwekee kwenye maji ya kuoga huyo unayemtaka. Kumbuka kwamba wewe si umeoga kidogo, basi umeoga, hakikisha unabakiza kidogo ambayo utafanya juu chini huyo mtu na yeye aoge. Unatakiwa umwekee bila yeye kujua. Hata kama kachemsha maji unamwekea, au kashaweka maji yake bafuni unamwekea, au unatuma hata mtu aende akamwekee hiyo dawa, kikubwa tu aioge. Akisha ioga pale na akisha kula kule, yani kama ulimwekeaga ukafanikiwa akala, ukafanikiwa na akaoga, basi kwa haki ya Mungu utaniambia.
Natumaini hapo nimeeleweka vizuri ndugu zanguni. Basi ukishafanya dawa hii na kuapia kwa haki ya Mungu, dawa hii isipokusaidia, usitengeneze wala usihangaike kutafuta dawa yoyote ya mapenzi, kwa maana hakuna dawa yoyote itakayokusaidia. Wewe utakuwa una matatizo mengine unahitaji kutibiwa. Hapo nimemaliza mzozo wa mapenzi. Basi narudi kwenye huu mti mtulatula. Haya matunda ya mtulantu haya unayaona, basi Ukitaka kutengeneza dawa ambayo jini akifika anakuona we ni jini, anaondoka zake. Unafika hapa katika mtulatula huu, unachukua haya matulatula haya. Ukishayachukua hayo matulatula, unayapasua, unatoa mbegu zake zile, sawa. Utatafuta na mdudu wa kwenye tulatula. Mdudu wa kwenye tulatula huyu hapa.
Ukija usiku kwenye mtulatula lazima umpate, huwa anaonekana usiku mara nyingi.
Huyu kwa wale ndugu zetu wa Sukuma wanamjua vizuri sana, huwa wanamtumia kwenye mang'ombe huko, sawa. Kwa hiyo unachukua uto tumbegu twa mtulatula pamoja na huyu mdudu wa kwenye tulatula, hivi vyote unaenda unaviunguza. Ukishaviunguza unachanja. Wakati unachanja unasema hivi, wewe dawa, kama kitu kibaya kikitumwa kwako kikifika kinakuona ni wewe, basi na mimi nikitumiwa kitu kibaya chochote kikifika kinione mimi. Lakini kama wewe dawa ukitumiwa kitu kibaya kikifika kwako kinajiona ndiyo chenyewe, basi na mimi kitu chochote kibaya kikitumwa kwangu kijione ndiyo chenyewe. Basi unachanja. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa umekamilisha dawa yako vizuri na mambo yatakwenda fresh. Lakini ndugu zanguni, dawa ile niliyoifundisha ya mapenzi ni kiboko. Mimi mwenyewe ninasema hakuna dawa ambayo naiamini kama hii katika swala zima la mapenzi. Narudia tena, ukitumia dawa hii isipokusaidia, ujue wewe una matatizo mengine unahitaji kutibiwa. Usihangaike tena kutumia dawa, kwa maana zote hazitokusaidia. Ila onyo, dawa hii ya mapenzi jamani, mfanyie mtu ambaye una malengo naye, sawa. Usimfanyie mtu ambaye huna malengo naye, kwa sababu atakuganda, hatokuacha. Kama jinsi karanga zinavyokuaga ndani ya gamba lake hizo mbili, ndivyo mtaishi hivyo hivyo mpaka kufa. Mtazeeka wote, hamtoachana wala hamtosumbuana. Basi asanteni. Na mimi nimefurahi sana leo kuwaletea dawa hii ambayo imekuwa ikiwasumbua wengi, na karibuni tena katika video nyingine. Asante. Kwa hiyo ndugu zanguni, dawa hiyo isipokusaidia urudi kwenye chaneli yangu hii. Kama ulinisubscribe, uniunsubscribe na usinisikilize tena. Haki ya nani nakuapia. Hii dawa mimi ninaijua vizuri na nina uhakika 100% inafanya kazi na ina nguvu na ni kiboko. Asante.